Rekebisha. Mungu ametupa neema katika siku ya leo. Kwa hiyo ninaomba niguse kwa ufupi. Tulikuwa na somo naendelea kwa habari ya mfumo wa maagano. Kuna mahali tumesogea kutoka kwenye mihuri, kimebakia kipengele kimoja tukiangalia Mungu akitupa neema. Leo wacha niguse kitu muhimu cha msingi. Wengi wanajiulizaga maswali mengi. Hizi roho za umaskini, roho za kufeli zinatoka wapi? Hizi roho za kutokuoa na kuolewa zinatoka wapi? Hizi roho za wanaojiuza zinatoka wapi? Na wakati mwingine wanajiuliza maswali, kwa nini hata tukiwaombea zile roho kama wangeamua haziwezi kuacha? Nitakufunulia baadhi ya siri zitakazokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita dhidi ya roho za bahari. Kama unaandika andika. Vita dhidi ya roho za bahari. Mmoja asitoke kwenye vyombo, hawezi kukaa hapo kwa utulivu. Vita dhidi ya roho za bahari. Bracket tunaweza kuandika maji, wale wazungu andika marine spirit au water spirits. Uliwahi kusikia kuna jini linalokaa kwenye maji? Uliwahi kujiuliza maswali, kwa nini wanaoenda kuogelea hasa katika malango ya kipepo kwenye sikukuu fulani fulani watu wanaweza wakapotea baharini? Ukatafuta chanzo ni nini? Niliwahi pokea kesi moja ya mtoto aliyepotea, wakatafuta wakamkosa, lakini baadaye akawa anawatokea wazazi wake nyumbani. Ikifika usiku, mama nasikia naitwa, na mimi nikatafakari kwa kina kutaka ufunuo wa kiroho nipate kujua nini kinachoendelea. Roho za bahari ni nini? Roho za bahari ni majeshi ya giza yanayofanya kazi kupitia maji. Hii kinachokufundisha ni kitabu nilichoandika. Roho za bahari ni majeshi ya giza yanayofanya kazi kupitia maji, mito, maziwa na bahari. Lakini pia roho za bahari ni uchafu unaotokana na uasherati au uzinzi. Hizi roho hukaa kwenye maji. Ibada za sanamu ambazo chimbuko lake ni miungu ya kwenye maji. Usifikiri kila madhabahu iko nchi kavu. Kuna watu wakitaka kufanya ibada huenda kwenye maji, huenda baharini. Tuna watu wakienda baharini miguu wakitoka baharini nauma. Kuna watu wakienda baharini wakitoka vichwa vinawauma. Tunapoenda kubatiza kuna watu wanapataga cases kama hizi. Kuna siri watu wengi hawajui. Katika bahari kuna utawala, katika mifumo ya mito kuna tawala za mitoni. Kwa yako madhabahu. Ndio maana kuna wakati mwingine ili mganga akuague nyakati hujamjua Bwana, lazima mwende mtoni, mtoni, baharini au kwenye ziwa. Huko ndiko kuna muunganiko wa falme anazozitumikia. Si kila mganga anatumika na majeshi ya ardhini au ya angani. Wako wanaotumika kwenye mito. Mimi nimetoka kwenye familia ya kichifu. Kwa wakati mwingine nimepata somo. Unaweza ukaachwa na wazazi hapo. Wazee, baba naeleza, wanaweza kupotea kwenye mto baada ya masaa kadhaa wakarudi. Kwa kuna watu waliunganishwa kwenye mfumo na kuna watu hawajajua hizi roho zinafanyaje kazi. Ndio maana unaweza ukajikuta unapambana sana, na mara nyingi mtu anayesumbuliwa na roho hata za majini mahaba huwa hafanikiwi, ni mpaka huu muunganiko ugundue. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za mizimu zinaweza kukuunganisha pia katika mfumo wa hizi roho. Mapepo ya kutawala hatima yanapitia mfumo wa ufalme wa maji. Ndio maana kuna malkia wa bahari na mfalme wa bahari. Wako bahari ya saba, iko bahari ya tano. Kwa hizi zote ni mifumo. Hapa ninakupa tu utangulizi. Tutaenda kesho, Mungu akitupa neema, tutaendelea tulipoishia. Kwa hiyo roho hizi hutumia maji kama eneo la mamlaka na kama njia ya kusafirisha mashambulizi ya kiroho. Kwa kama ukisikia ni chombo cha kusafirisha, kwa Za bahari, hizi roho za marine spirit hufanya kazi au hutumia maji kama eneo la mamlaka na kama njia ya kusafirisha mashambulizi ya kiroho. Nikuthibitisha kitabu cha Ufunuo sura 13 mstari wa kwanza, kisha nikaona mnyama akipanda kutoka baharini. Kwa bahari ina utawala, mito ina utawala. Sasa haya mambo hautaweza kuyaelewa mpaka yakukute. Na mara nyingi mtu aliyekaa kwenye dini sana, asiyetaka kuchimba na kujua chanzo. Ndio maana nasema hivi, kilichokukwamisha wewe mwanangu kitakwamisha watoto wako. Tena mara nyingi mifumo hii na tabia, mkataba wa mifumo hii unaisha mtu akifa, lakini huhama kutoka kwenye kizazi. Kama baba alikufa, katika ukoo kuna kitu inaitwa madhabahu ya kuambatanishwa. Maana yake matatizo yaliyokuta wazazi wako yatakukuta na wewe. Ugonjwa uliomuua mama utakukuta na wewe. Matatizo ya macho ya ukoo yatakukuta na wewe. Matatizo ya miguu ya ukoo yatakukuta na wewe. Shida ya umaskini ya ukoo itakukuta na wewe. Shida ya elimu ya ukoo itakukuta na wewe. Kufanya biashara mambo yanakwama itakukuta na wewe. Kwa kuna watu wanahangaika kutafuta nani kawaroga, lakini shida sio kama wamerogwa, shida ni hawajajua namna kujikwamua. Kitabu kile cha Ufunuo ukisoma itakusaidia. Lakini ukisoma Isaya 57:20, Biblia inasema lakini wabaya ni kama bahari iliyochafuka, haiwezi kutulia. Kwa siku zote tunaelewa. Kwa unaweza ukawa tu ukaweza kulielewa kirahisi kwamba ni matukio mangapi yanatokea kwenye mito. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja naombea mtu, yule mtu pepo likasema hivi, huyu tulimuunganisha bahari, ziwa Victoria, ziwani kwenye ziwa Victoria. Anasema alipokuwa na miaka 7 walikuja naye ziwani. Wao walikuja kama matembezi, lakini nikawaambia mfumo wa kipepo, niliwahi kuambia nyuma, mfumo wa kipepo unaweza ukategwa ukiwa na miaka 7 na ukafyatuka na miaka 30. Kwa hiyo unaweza kutafuta aliyekuroga kwenye hii miaka ni nani, lakini usimjue. Kwa wao wanaweza kutega mtego, na akitega mtego kakufyatukia ukishaoa, kukufiatukia ukiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini roho za maji ni hatari? Sasa kati ya roho chafu ambazo zinatesa na zinakamata watu ni hizi roho. Nenda kamuulize mtu yote. Na hizi roho haziogopi cheo. Mimi ni shemasi, mimi ni mwinjilisti, mimi ni apostoli. Zinamuogopa mtu anayejua kinachokutatiza. Mpaka leo wewe ni maskini kwa sababu hujapata njia kutoka kwenye umaskini. Wewe una changamoto ya kiroho ya kutokusoma neno na kuomba kwa sababu hujajua njia sahihi. Lakini siku ukitoka kwenye hiyo njia ndio rahisi. Sasa utatokaje? Siku ukijua ndio unatoka, usipojua utaendelea kuwa mtumwa. Ndio maana Biblia inasema kinachowaangamiza ni kukosa maarifa. Maarifa unapata kwenye mafundisho. Maarifa uzaa nini? Uzaa ufahamu. Ufahamu na kusaidia kupata nini? Kupata kuelewa. Ukishaelewa kukaa katika mkakati au mfumo halisi wa kimungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu nini hizi roho zinafanya kazi kwa hatari? Au kwa nini ni hatari kwenye maisha? Kwa sababu hufanya kazi kimya kimya. Moja ya roho ambayo huwezi kuigundua kwenye maisha ya mtu ni roho ya bahari. Unaweza ukaishi na mtu hata miaka 10 unasijue. Hii roho hufanya kazi kimya kimya. Lakini pia hii ukitaka kuigundua ni roho ambayo huleta mashambulizi ya ndoto. Moja, hufanya kazi kimya kimya. Ni mpaka ukutane na mchungaji na mtumishi aliyejaa nguvu za Mungu na mwenye ufahamu wa hii roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anahangaika akifika level fulani ya hela wanamteremsha. Anahangaika akifika level. Na hii ndio roho inayofukuza wanaume na hii ndio roho inayofukuza wanawake. Unachumbiwa leo, unachumbia leo. Nishapata kesi hizo za wanawake peke yake, mpaka za wanaume waliochumbia wanakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutakutana na kitu kinaitwa mwanaume wa kiroho na mwanamke wa kiroho. Spiritual husband, spiritual wife. Hapa. Bwana asifiwe. Ndoto za kulala na mwanamke na mwanaume unayemjua usimjua zinaanzia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuleta mashambulizi ya ndoto, lakini huanzisha mapatano kwa njia ya uasherati na uzinzi, hii roho. Lakini pia huleta ndoa za kiroho, spiritual husband wife, ndio chanzo cha hii roho. Lakini pia huleta mikosi ya kifedha na kurudi nyuma kifedha. Niliwahi kusema hivi, huyo unaye kutana naye haujui kwenye ukoo wao kuna kitu gani. Kwa siku moja unaweza ukazika hatima yako, kwa siku moja unaweza ukazima kesho yako. Hii roho ya bahari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen kama uko hai. Sema amen yenye nguvu kama unanielewa. Kama tuko pamoja, fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Tuko pamoja. Na hizi ndio roho huleta vifo vya ghafla kwa njia za ajali za maji. Ukisikia meli imepinduka, ukisikia boti imewamwaga watu, ukisikia kuna watoto walikuwa wanaogelea, ukisikia kuna mtu aliacha nguo nchi kavu akaenda kuogelea kakuta hazipo, ni hawa. Naeleweka vizuri? Kwa nini? Yohana 10:10. Sababu ya mwivi anakuja ili aibe. Akishaiba auwe. Akishaua aharibu kabisa na chimbuko na chanzo. Kwa na kazi mbili, moja ni kuiba, pili kuua. Baada ya kuiba, baada ya kuua anaharibu hata chimbuko yalichokiua. Ukisoma kitabu cha Esa, maandiko yameweka wazi, ile sura ya 4 na kuendelea, nenda kasoma. Target ya adui ilikuwa nini? Haikuwa tu target ni wakubwa Wayahudi, mpaka chimbuko. Yaani maana yake lengo wafutwe wasiwepo. Kwa adui lengo ni kufuta asitokee hata wadawa. Haujai kuona wewe ndio mama, wewe ndio baba. Hujai kuona unahangaika sana, unasaidia ndugu zako, unasaidia, lakini yani ni kama vile unatia pakiti moja ya maji kwenye bahari, pakiti moja ya chumvi kwenye bahari. Dalili 12 nikusaidie, na naishia kwenye dalili leo. Vyanzo tutaviangalia, kuna vyanzo 10 vya muhimu tutaviangalia kesho. Dalili 12 za mtu anayeshambuliwa na roho za bahari. Sasa kila mmoja achukue pakeji yake hapa. Tukiingia kwenye maombi hapa ya vurugu kwa dakika chache, atoke anajua mimi changu ni hiki. Nitataja dalili za aina mbili. Dalili za kwanza nitataja dalili za kiroho. Alafu nakuja kutaja dalili za kawaida za mwilini ambazo kabisa hata mtu wa kawaida ambaye hayuko rohoni sana, hajajaa roho sana, anaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Dalili za kiroho na ndoto, tuanzie. Andika dalili za kiroho na ndoto, tunaanzia hapa. Hizi ni dalili ambazo ni za kiroho. Sasa zinahitaji uangalizi, zinahitaji jicho la tatu, zinahitaji utulivu sana upate kuelewa. Mchungaji, wewe unaongea tu. Nakueleza ukweli, hii ngoma iliukamata mpaka unazeeka. Haujai kuona. Hebu jiangalie wewe mwenyewe. Usimwangalie na kujiangalia wewe. Hauna kasoro, huna shida. Haujai kuona. Haujagombana na mume wako, haujagombana na mke wako, hamjagombana. Lakini tu kinachokuja kivumbi saa hiyo mnaweza mkaanza kuvutana. Hii ngoma hii. Yaani namvamia tu mtu from nowhere. Namba moja, andika. Ndoto za kuogelea. Kuota ndoto za kuogelea au kuzama au kuwa baharini mara kwa mara. Yaani mtu anayeota ndoto anaogelea, mtu anayeota anazama, au mara kwa mara ndoto zake anaota yuko baharini. Mimi nazungumza vitu vya ukweli. Sikufundishi kitu cha ukopi mahali. Ni kitabu nilichokiandika mimi na hakijaisha. Nilisema hii kitabu kianza kufundisha inaweza kuchukua hata miezi 4, kwa sababu hata nagusa sehemu chache chache. Hapa niko kwenye ukurasa wa 187 na kitabu kina kurasa 305. Kuota unaogelea. Tukizungumza hapa hapo wengi watu wanaotaka wanaogelea.
Hata kama sio baharini, lakini si una watu wanaogelea. Achana na zile ndoto ambazo unaogelea unataka kuzama, sawa, zote ziko hapa, lakini mara nyingi unaota huko unaogelea peke yako au na watu, na wakati mwingine watu wanaota wanaogelea na wazungu, Mwarabu anasema sasa hii ni zali la metali hapa, naogelea na mzungu. Siku moja nikiwa niko sekondari, tulishuhudia na mama mmoja, ni mtu mzima, ameshafika age na hajaolewa. Sasa yule yeye walimuunganisha kwenye mfumo wa bahari kupitia nguo. Bibi alimpa. Hao wanaopokea, nyinyi mnaopenda mkienda kwenye misiba ya kwenu mnapenda kushadadia nguo za marehemu. Sasa akapewa nguo ya kulalia usiku, night dress. Alipopewa hiyo nguo akivaa tu kesi. Hata tukiwa kule chini, kabla hujaenda kwa kina Magabali kule chini, nilikutana naye, sema vile alikuwa ameolewa na Osman. Achana Osman the Ottoman. Maana sema Osman mnakimbia kwenye the Ottoman Azam 2. Alikuwa ameolewa na jini inaitwa Osman. Linamsindikiza mpaka kanisani. Akifika mitaa ya kanisani linamwambia na kusubiri. Anaenda kanisani. Hivi unajua kuna watu majini wanayaacha nje. Majini anajua tukienda sehemu fulani tutapiga sarakasi. Sasa linakusindikiza mpaka labda mitaa wapi ya Nyaishozi. Linakuwa twende pale. Yule dada kipe yuko hapewi. Akitaka hela anazikuta kwenye pochi. Siku anakuja kuonana na mimi ndio siku ya kesi yake iliishiaga hapo. Klabu gani hajaenda? Anapelekwa na jini la kiroho. Haya mapepo kuna wakati anaenda yakisha komaa yanajidhihirisha kwenye maisha ya mtu. Sasa unaishi sio wewe tena, bali majini ndani yako, sio Kristo tena, sio wewe tena, bali mapepo ndani yako. Kuna watu wanafika hatua hata ugali awali, wali awali. Hawajawahi kuona kuna mtu anafika hatua anatamani mpaka nyama mbichi, yaani inakatwa, anaiangalia, anatamani achukue yale. Ndio kesi zinaanzaga hapo. Lakini namba 2, ndoto za kuishi ndani ya maji au kuona nyumba za ajabu chini ya bahari au baharini. Unasema ni kwenye ndoto tukaenda, kumbe baharini kuna mlango, nikatumbukia, mlango ukafunguka, nikashuka chini, basi palikuwa pazuri huko chini. Hizi ndio ndoto ambazo lazima zikupe ishara kwamba wewe uko connected na spirit, marine spirit, roho za bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi huwezi kugundua usipokuwa mwombaji, na hayapendi mtu awe kihelehele wa maombi. Na mara nyingi ibada ambazo zinawagusa hawa mapepo hawapendi uhudhurie hizo ibada. Yesu asifiwe. Bwana Yesu tusaidie sana. Ndoto za nyoka wa kwenye maji, ndoto za nyoka wa majini, namba 3, au samaki wa ajabu, viumbe wa baharini. Kuna mtu akila samaki wa baharini anatokwa na mapele, anapata allergy. Hiyo sio allergy, huyu ame be connected na mfumo. Akila samaki wa maji ya kawaida atoki, lakini kosa samaki wa baharini anapata shida, kifua, maisha yanaenda vibaya, haelewi, anatutumuka mwili, anaanza kujiuliza nini shida, shida iko hapa. Dalili ya ngapi nyingine? Ndoto za kuolewa au kuoa mtu asiyejulikana kwenye ndoto. Kuota unafunga ndoa, kuota umezaa na mtu unayemjua usiyemjua. Hii inaitwa spirit marriage, ndoa ya kiroho. Tukifanya mazoezi hapa kwamba tuvue pete za kipepo, Kuna watu sawa mna ndoa lakini bado kuna pete za kipepo. Ndio maana 50% za wanandoa wengi hisia zao zimekamatwa na huo mfumo. Hapa kwenye huo mfumo. Kuna kama mimi nikikaa hivi hivi sawa. Niliwahi siku moja, kama unakumbuka, tulifanyaga mazoezi ya maombi ya single mother. Mnakumbuka? Nikaita hiyo spirit ikaitika. Amen. Yaani kuna mtu na single daddy, kuna mtu amesharidhika kwa mwenyewe, vyovyote ni maisha, hata nisipokuwa na mtu vyovyote ni maisha. Si kwa sababu ya maumivu yaliyoumizwa, hapana. Hiyo roho inaingilia kwenye mfumo wa maumivu yale yale, inasema tunaingilia hapa hapa ili ajue kwamba ni maumivu, lakini si maumivu. Yesu tusaidie sana. Yesu tusaidie sana. Kwa wengi hizi roho zinatumia maumivu ya kwenye mahusiano, maumivu uliyoyapitia, unasema bora niishi mwenyewe, maana na mtoto. Kama na mtoto kuna shida gani? Ya nini kuhangaika? Ya nini kuteseka? Ya nini kupata shida? Unasema nina maumivu sana, sijui kidonda hiki nani anaweza kukiponya. Shida sio maumivu, yalipitia kwenye maumivu hayo hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tusaidie sana. Tuko namna hii. Na kuna watu naongea sasa hivi vichwa vimeanza kuwauma hapa, hawaelewi. Network zimeanza kuhama. Hawaelewi hapa. Haleluya. Kuna mume wako. Kuna watu wanaitwa tomboy. Nani anawafahamu? Wale sio tomboy. Ni pepo lile. Imetoka hapa. Wako kama mwanaume mwanamke. Tunaelewa vizuri? Sio mwanamke mwanaume, si unajua? Yaani pigo zake ni za kiume. Wala si bangi, havuti bangi, mwili sio mlevi. Spirit kutoka hapa. Na tukiziita zinaitika. Hata roho za usoga zimeanzia hapa, usogaji hapa. Ndio maana hizi spirit zinafanya kazi kwa siri. Hawezi kuzikemea kirahisi. Lazima uwe na ufunuo. Amen. Amen. Haujai kuona mama yako tangu ameachana baba yako, tangu ameachana baba yako kwa ugomvi, anaishi kwake, na hawezi kusikia kwamba ana madevu kokote. Hana mjomba wala mshangazi. Haujai kusikia? Sasa ukijiuliza shida nini? Roho sababu. Na hizi hazitakagi ndoa. Ukifuatilia kwenye ukoo kutoka, hazitaki ndoa. Zinataka uachwe, uachike, uache, uachike. Amen. Amen. Ndoto za kula chakula kwenye maji, chini ya maji au kunywa maji. Naota ndoto ya kunywa maji, uko na watu wa kunywa maji. Yaani ni ndoto ambazo always, always. Ijapokuwa si ndoto ya kunywa maji kama ni ndoto ya, lakini inategemea na mazingira uliyoota unakunywa hayo maji. Ndoto za kula vyakula vya chini ya maji. Basi tukafika baharini, kabla tujaogelea, basi tukaweka chakula, tukasherehekea, tukafurahi. Tulipomaliza kufurahi, basi nikashtuka. Nimeshakwenda. Ndio maana nimekwambia wiki ya kesho weka ratiba zako vizuri. Hiyo ni wiki ya mwisho ambayo tunaenda kutazamia, na Mungu anaangaliaga mwisho. Ni tabia ya Mungu angaliagi mwanzo. Unaweza ukawa mwanzo ulianza vibaya, lakini kwa neema ya Bwana tengeneza ratiba zako, mlingane Bwana kuanzia wiki ya kesho. Hizi siku tatu chache tu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Ijumaa, siku 4 zinakutosha. Yaani tengeneza ratiba. Na ibada ni mapema tu, saa 11 tunaanza, sio saa 11 mpaka saa 1 tunamaliza kesi. Wewe kimbia wahi. Mathayo 13:25. Unajua kuna watu wakiamka wameota ndoto za kushiriki tendo la ndoa, hawajui namna ya kuomba. Yaani inapoamka asubuhi, shindwa shetani, nasema uniwezi. Siku moja nimeamua kesi moja, mtu amelala amevaa nguo vizuri, kaamka nguo zimevuliwa ziko pembeni. Na hawasemi kwa sababu ni aibu.
Mtu hawezi kukwambia sasa, au kama una roho ya ujasiri, mchungaji, Bwana Yesu atusaidie sana, au mama mchungaji, Bwana Yesu atusaidie. Mimi naomba tu niseme ukweli usiku wa leo, kilichonikuta kile, hawezi kusema. Kwa kuna watu watakaa kimya, wanaopoteza nguo za ndani, wanaopata shida katika mizunguko yao, wanaumwa matumbo katika mizunguko yao, mpaka wanalazwa wanachoma mpaka sindano. Unajua shida ni nini hapa? Shida iko hapa, roho za bahari. Ndio maana ukija kwenye general hapa, dalili zote kwa ujumla, utakuta nusu ya kanisa hapa wanabaki ni robo tu, hata 10 wafiki. Unaona hata vijana kuchagua chagua ni unafikiri tatizo. Mimi simtaki mweusi, nataka mweupe. Mimi simtaki, nataka black beauty. Yaani sio wao. Sio wao. Na ukiangalia ukoo alikotoka na yeye akijiangalia, yeye anajiona ni HB kuliko wengine. Sio yeye, ni roho iko ndani. Ile roho inaondoka na age. Ukifika miaka fulani yanacheka. Ndio maana agano la ya hii mifumo linasubiria hezi yako ikome. Hezi kisha koma, utazaa saa ngapi? Utapata uzao saa ngapi? Unaelewa vizuri eh? Yaani inasubiria miaka iende, hezi ikome, pa yanaondoka. Yanajua hata upapalikeje utoboi. Kama ni kwa habari ya kuolewa, yanasogea age. Ukishafika miaka 50 hapo mpaka kazee ka miaka 70 au 72 au miaka 62 kalikofiwa na mke, kesi ndio naanzia hapo. Kwa ni mifumo ambayo inatesa, mifumo ambayo inaonea, mifumo ambayo inaharibu hatima za watu, hizi roho. Haleluya. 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 Yesu atusaidie sana. Adui yake akaja wakati amelala, kusoma Mathayo 13:25. Mapepo haya yanakuja wakati umelala kiroho, umezimika kiroho, wakati umeshapoa kiroho, uombi tena, usomi neno, Biblia inabaki kama vile ni nini? Ni ilizi. Dalili za maisha ya kawaida, andika. Dalili za maisha ya kawaida. Na nitaishia hapo. Taishia dalili za maisha ya kawaida. Milango kuu 10 itahitaji kesho, ambayo hii milango anatumia kuingia. Nyinyi ambao kwenye grupu la kanisa ambao ninarusha masomo mfuatilie na audio, msizifuatilie. Ila kwenye mabomu nilifuatilia na mkanena kwa lugha. Ila saa itafika mtafuatilia tu. Wao kwenye mabomu. Kina Yutesi wanakumbuka. Wanasema kwa kweli hizi audio zinatutia moyo. Ikitokea lockdown ikatokea tu kwamba hakuna kutoka nje, lockdown ya ndani, mtazitafuta audio. Mtazisoma tu. Wala sipati shida. Wala sina haja kukumbusha. Maana kwenye group anayesemaga amen ni watu wawili kwenye group. Ni Festa pamoja na Mama Singati. Tunasema amen, ubarikiwe. Wengine wanakodoa macho. Hata ukituma neno la siku, nilikuwa nazungumza wanangu, memes nyingi za TikTok ndio zinazoweka. Niwaambia wanangu asubuhi kina Msabira, neno la siku, kina hicho neno la siku. Naweza kwa kwenye group hawezi kuweka memes za TikTok za kuchekesha, za kuchekesha. Lakini saa itafika utaitafuta hilo neno. Mimi nimekurahisishia maisha, ninakaa tongo macho kutafutia neno nitakalo kusukuma kwenye siku. Natumia na bando kuweza kulitengeneza liwe na muonekano walau likuvutia hata kwa macho, ili walau lisome pamoja kama na kichwa kigumu. Lakini bado utakuta mnaweka kakatuni ka emoji ka WhatsApp kana kuonyesha ndio hivyo kavita vita vya Irani, wakati ni Mtanzania anashabikia ujinga. Ni mimi najua ni mtafiti, unakuta mpaka washirika wamelike like vitu vya mtandaoni, sehemu za movie movie naweza kukuta like za mtu fulani. Sasa kusema kuna watu kama 6 huko naonaga like zao wamelike za movie movie, za vichekesho vichekesho. Pigia Yesu makofi, unanielewa vizuri. Yaani wewe kama hujapewa neema ya uinjilisti ya kuhubiri, hujapewa neema kutangaza kwa mdomo wako, Kuchukua lile somo na kulisukuma kwenye magrupu mengine na kuliweka kwenye status yako, itakusaidia tu. Inakusaidia kwamba nimehubiri na baba leo kwenye group, leo nimefika followers 8,000 sio na mia ngapi TikTok. Leo kitu changu kinafuatia na watu 79,000 mpaka 80,000. Si kwa sababu kwamba yani unapotaka kuhubiri tunaanza kuhubiri kwa vitu vidogo. Hatuanzi kusema Yesu anaokoa, Yesu amenituma mimi nikutangazie wokovu. Hapana, tunaanza na vya nyumbani. Ibada njema huanzia wapi? Nyumbani. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema amen. Muda utafika hiyo emoji nini utaweka. Sura itakuwa imeshakomaa. Utatumia snap nini sijui ujifotoe. Ujitengeneze kama katuni. Maisha yatakuwa yameshafeli. Bila makeup tena mambo yatakuwa yameshadunda. Sema amen. Mwambie jirani yako mambo ndio yanaenda. Mwambie siku ndio zinasogea. Mwambie hapo unafundishwa vitu vingine sio uandike, shika kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi namshukuru Mungu wako wanangu wananitiaga moyo. Wengine wa mtandao wananitiaga moyo. Nakuta ameweka status wamehangaika. Juzi nimemtoa mtu mmoja, mwingine yule nimekuta amefuta jina langu kwenye post ya neno asikaandika la kwake. Yuko Kongo. Nikasema sasa unitanii. Nikablock asifuatilie. Sasa wewe unafutaje mimi maono? Mimi Bwana amenipa neema. Nimehangaika usiku maana nimekuteka. Hata usiku maana nimerusha somo la alfajiri, nimerusha neno la siku la ibada ya leo. Nimerusha ibada imani kanisani sio nini, nikarusha pale. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa dalili za maisha ya kawaida, kushindwa kuoa au kuolewa au mahusiano kuvunjika kila mara. Yaani wewe ukichumbia unaachwa, ukichumbia mnachati wiki ya kwanza ya pili unasema mbwa wewe, shetani. Sasa unaanza kujiuliza sasa, kaokoka huyu jamaa, huyu mama kaokoka, huyu kaka kaokoka. Kaokoka. Roho zilishaingia, hazitaki. Mwingine ameshabeba anasema wale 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 wale. Kwa nini wasije wale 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 wale? Ndio wale wale. Mpaka siku utakapotoa neno wale wale ukasema Yesu ni yeye yule jana leo na hata atanipa kilicho sahihi. Kesi ndio inaishia hapo. Sema amen. Utakukuruka kutafuta mahali. Mahali haulipiwi kirahisi. Ni mpaka ujue roho inayotenda kazi. Sasa wewe jiulize, ukipiga darubini ya ndani, bibi mzaa mama, bibi mzaa baba, bibi mzaa bibi hawakufunga ndoa, hawakufunga ndoa. Sasa wewe unaitafuta ndoa, sasa wokovu wako ni wa vuguvugu. Amen. Bwana Yesu tusaidie sana. Kushindwa kufanyaje? Kuoa mpaka unazeeka. Mtu afika miaka 32, 35, 36. Nilikuwa naongea na Musa mwanangu. Sema mwanangu, na raha kuoa ukiwa mdogo kijana. Sasa kwa mfano, unaona miaka 35, mwanao anafika miaka 35, wewe una miaka ngapi? 70. Mwanao anaanza la kwanza, wewe una miaka mingapi? 40 na ngapi? Hapo anaanza la kwanza. Anafika miaka 14, wewe una miaka unaenda 60. Mwisho akuite babu. Kama umechelewa, omba rehema. Omba nini? Sasa mwingine ana mtoto mmoja kama dawa, yaani anamwaga kama dawa. Shetani anamtaka, Mungu anamtaka. Umeelewa vizuri? Sasa yeye mwenyewe akianza kuomba, anaanza kuomba mpaka anarudia maombi aliyoanza kuyaomba mwanzo. Ameanza mpaka katika jina la Yesu na anaanza kusema Yesu, Yesu nakuja tena kwako maana ulikuwa hujanisikia. Kumbe alisikiwa. Anasema ulikuwa hujanisikia. Yaani anaomba ila hana uhakika na anacho kiomba. Kwa ndio maana hizi roho hazipendi, zinavunja mahusiano. Wewe unacheka. Kuna mtu mwingine anakuja anasema we, babu yangu alikuwa ni noma, alikuwa noma, alizaa, alioa, akamwambia babu yangu mbona alioa wake 20. Wewe unafikiri sifa hiyo? Hapo anatakiwa uomboleze, ufunge hata tatu kavu kwa wiki kupiga hiyo roho, kwa sababu si ikikushinda. Sisi baba yetu amekuwa mama Sikata namfahamu. Baba yetu ni muwazi sana, baba yetu mzazi. Anakuambia sasa, mwanangu, wokovu ukikushinda uganga wa kienyeji unakuita.
Kwa sababu upande wa baba yako najua kabisa babu yako alikuwa na waganga, alikuwa ni mganga ambaye anafuga majini mpaka mama yake bibi alikuwa anafuga majini anayoongea. Kwa ukija upande wa mama pia upande wa Singida mama mkubwa mchawi. Achana na hiyo, ni swala tano upande wa mama yako. Sio wale wa kwenda leo msikitini kesho. Yaani wao ukifika ni kama dawa, kama dawa, kama kawa unaenda ibada. Kwa ukishindwa, baba nakwambia, ukishindwa kusimama na Yesu ambaye nakupa taarifa zake hapa, hasa utakuwa mganga kienyeji mwanangu. Ukishindwa utaitwa wewe ni wakubali, wanakubali. Utaenda kule. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haya, tabia ya uasherati ya kurudia rudia bila kuacha. Bila kuacha. Hasira ya ghafla. Hasira za ghafla. Kaamka vizuri ila dakika mbili mbele anavurugika. Uchafu wa mawazo. Yaani kuna mtu asubuhi mpaka jioni yeye anawaza manunguniko tu, anawaza mambo machafu machafu tu. Hivyo. Yaani yeye anawaza tu ugomvi. Hana roho ya msamaha, hana roho ya kuachilia. Yaani yeye ni mtu wa shari. Hapa roho. Kazi au biashara kuanza vizuri kisha kuharibika ghafla. Ukienda kazi unapokelewa vyeti vyako vizuri, unakwambia wewe ndio mtu tulikuwa tunamtaka, ni wewe ndio tunayekutaka. Kwa hiyo ondoa hofu, kajiandae. Unaenda kufanya maandalizi, si ndio? Unaambia na mashosi, yani nakwambia hilo dili ni kitiki, mimi sio huyu mnayeniona. Sasa wewe unaanza kuambia watu wakati hata maombi yenyewe ya dakika 10 huna. Pepo linakuzima pa. Wakiangalia faili lako natupa kule. Na ukipiga simu hawapokei. Na kama akipokea watakwambia tunakukumbuka, wala usijali. Tunakukumbuka, tutakuita. Haya. Mzunguko wa kukwama kifedha. Hata ukifanya kazi, sehemu ni ile ile, biashara ni ile ile, eneo ni lile lile, lakini ghafla mambo yanakata, mambo yanaharibika. Unahisi nikupe siri kwenye hii nani ya mwisho, magonjwa ya ajabu yanayohusiana na uzazi. Unafikiri nani anafanya hiyo mfumo? Magonjwa ya uzazi, shida kwenye kizazi, hizi shida za mizunguko, shida zozote unazozihisi wewe zinazohusiana na vizazi, kizazi, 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 kizazi. Mirija ya uzazi imeziba, mirija ya uzazi ina shida, una tatizo la hormone balance. Haya yote ni huyu. Tukifika leo utanielewa, hata majini mama taelezea mpaka dalili zao, nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atusaidie sana. Nyuma mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, simama juu. Sema ninasimama kinyume na kila milango ya adui, na kila milango ya adui iliyosimama dhidi ya roho za bahari, kila mifumo ya uharibifu na kila agano la baharini linalosimama kwenye maisha yangu, linalonitesa, vita yoyote ya kiroho dhidi ya roho za bahari, vita yoyote ya kiroho dhidi ya roho za maji. Baba, katika jina la Yesu, leo ninasimama kinyume. Mikono yako juu. Leo nasimama kinyume na kila kizuizi na kila mikataba iliyowekwa mbele yangu Na kila agano la mapepo ya baharini na kila agano la mapepo ya kwenye maji, ewe pepo, ewe pepo, ewe roho ya bahari, ewe roho za bahari, enyi roho za kwenye maji, roho za ziwani zinazotenda kazi kwenye maisha yangu, ndoto za kiroho, ndoto za kipepo, toka, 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 toka! Kila roho, kila ukame, kila uharibifu uliowekwa kwenye maisha yangu, toka, vunjika! Roho ya ukame, vunjika, haribika! Roho ya mateso, toka! Weka mkono kwenye paji lako la uso. Mwingine nyanyua yoko juu, moja juu, ile kwenye paji lako la uso. Sema kila kibali kilichochafuliwa na hizi roho, kila kibali kilichochafuliwa na hizi roho kwenye maisha yangu, kila roho zinazonikwamisha, zilizoingia agano kwenye maisha yangu, ewe roho za bahari unayekataa ndoa, ewe pepo unayekataa mimi kuoa na kuolewa, kwa jina la Yesu, roho za usagaji, roho za ushoga, vunjika, vunjika! Ndoto za majini mama, kokote nilipounganishwa kwenye mikataba ya baharini, kwenye mikataba ya baharini, ya kwenye mito, kwa jina la Yesu, kila hatima yangu iliyo chini ya utawala wa giza, kila hatima yangu iliyo chini ya roho za bahari, roho za bahari, hatima yangu iliyokamatwa leo najifungua, leo natoka, leo natoka, leo natoka. Ita majina yako kwa jina la Yesu. Ita majina, acha kuita jina la ubatizo, ita jina la kwanza lile ambalo uliitwa kabla haujabatizwa. Nataka ushughulike kuita kwa sauti yako. Rabashaka mandarabako, itatembelea imani yangu. Kuna watu wameshakufa moyo, hawajui wanafanya nini, hawajui kesho yao itakuwaje. Nimekuja kwa msaada wa Bwana kukutetea wewe uliyekata tamaa. Tembea na nyota za kuabudu. Ramasalaba ramakayanderebasaya, ninasimama kinyume. Ita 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 kwa jina Yesu, ita kwa jina Yesu, ita. Kazana kuita majina yako, kazana kuita majina yako, ita kwa jina Yesu. Sema na kuita kwa jina Yesu. Emmanuel Edward Smith, na kuita kwa jina Yesu. Mahali ambapo kuna vifungo, mahali ambapo kuna agano ya bahari na majini, mahali ambapo kuna vifungo, viungo vyako ambavyo viko chini ya mama, viko chini ya mamlaka ya bahari, viko chini ya tawala za bahari. We malkia wa bahari, we mtawala wa bahari, we mfalme wa bahari, pinduka, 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 pinduka. Orabashaka rama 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 rakatakaya rama shana maya shama mama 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 kila mikataba yao ita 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 makasaka rakamantarabako. Huu ni utangulizi wa somo. Nenda, kuna mahali unajua kabisa hiyo dalili inanihusu mimi, ndio maana nataka ushughulike naye. Shughulike na dalili ambayo inakuhusu wewe. Kata mawasiliano, kata mawasiliano, kata mawasiliano. Roho za kukwamishwa, umekwamishwa, e mama, e dada, e kijana uliyekwamishwa, ona mashaka, unasalitiwa na mume wako na mke wako. Hiyo ni roho ya bahari, hiyo ni roho ya bahari imeingilia kwenye ndoa yako, imeingilia kwenye familia, imeingilia Kwenye biashara imeingilia, kwenye hatima. Omba rabasaya, wanaonielewa watanielewa. Omba rabasaya, omba mama, omba kijana, omba kijana, hatima yako imekamatwa, hatima yako imezuiliwa. Watu wanahangaika na vyeti kutafuta kazi, watu nia yao haitaki kuoa wala kuolewa, wamecheleweshwa na hiyo jini, piga hilo jini hilo kuoa, ndoto za kufunga ndoa, shera la kipepo, vua shera, vua shera, vua suti ya kipepo, vyeti vya kipepo, ndoa za kipepo zinateketea, inapindua hilo majini, kundi la majini hilo kuteka, inakuachia, inakuachia. Naona bahari, watu wanatapikwa, watu wanatoka, bahari inatapika watu wanatapikwa, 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 wanatapikwa. Yule mume wako hakutaki tena, yale mahusiano yalivunjika. Ramasaka damu, nyamaza kidogo, akamata rabaka rabaka rabasa ramaka rabasa rabaka samanama rabakaria. Watu wanaelewa, ukiomba omba, ukiomba omba, tambua kila alama, tambua kila dalili iliyo kwenye maisha yako ambayo unaona hii dalili inanihusu. Kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa vizuri? Kuna watu wananielewa vizuri? Kuna watu wananielewa vizuri? Siku ya 57, siku ya 57, siku ya 57 halitasalia gingi juu ya maisha yako. Usiogope, acha kujidharau wewe. Hayo maneno yako ya imani yana uwezo kugeuka, yana uwezo kugeuza hatima yako, inainuka tena. Rabakasaka ramata rabatoria, roho za ukame, roho za kuteswa, roho za kuonewa, roho za kuonewa, roho za kuonewa, waliokuonea, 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 hizo roho zinapinduka, hizo roho zinakuacha. Angalia, kuna dada moja na mama moja anachomoka baharini, anachomoka baharini, alivishwa shanga katika makuzi yake zikapotelea kwenye ule mto, anatoka, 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 anatoka. Walikufunika na blanketi lao, walikufunika na madhabahu zao, walikufunika na takataka zao. Leo navua hilo vazi, toka hilo vazi, vuka, unavua hilo vazi, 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 unavua hilo vazi. Kwenye kazi yako wamekuchawia hizi roho za bahari, nywele za miguu yako walichukua, miguu kuwaka moto, miguu kufa ganzi ya mashaka. Ukienda kazini miguu inavimba, wala una shida. Rakapa ramasaka rabakoria rabababababa rabababababa. Anayeomba ananielewa, aliyeroga ananielewa, aliyeroga ananielewa. Watu wanachomolewa, watu wanachomolewa, watu wanachomolewa. Aramasaka rabaka, roho ya bahari, toka, toka, toka. Haya matatizo walikunga baharini, waliunganishwa kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari. Wengine wana vyeo, walipewa vitu, walienda kwenye sherehe, sherehe za kipepo kwenye bahari. Omba acha uzembe, omba acha uzembe, omba acha uzembe, omba acha uzembe. Omba na masaka, omba na masai, omba na bakuria, omba na masai, omba na bakuria, omba dada, omba dada, omba mama, omba mama, omba we mwanaume, omba we mwanaume, we mwanaume omba, we mwanamke omba, omba saa yako, dari yake yako, dari yake yako, bila sera, sera ya kipepo inatoka leo, inatoka leo. Angalia godoro, angalia majini yanapigwa hapa, yanapigwa hapa, kila ramani iliyozeeka, ramasaka, ramakoria, ramamasa, ramakoria, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa. Wengine wanazuiliwa kuomba, wanazuiliwa kuomba, wamenyamaza kimya, hawaoni cha kuomba. Unatoka, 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 omba, unatoka, nasema omba. Kuna dakika chache, omba, bado dakika 5, omba. Zitumie hizo dakika 5 kuomba. Kuna dalili imekugusa na kuhusu.
Tumia hiyo, tumia omba, tumia hiyo fursa kuomba, tumia hiyo fursa kuomba, tumia, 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 tumia. Kuna mtu vitu vinachomoka, alikula vyakula vya maagano ya baharini, alikula vyakula vya kwenye mto, waliokukamata walikukamatia mtoni. Hapa ngoma inapigwa, hapa ngoma inapigwa. Angalia, kutokuota ndoto, roho za bahari, roho za bahari zinatenda kazi kimya kimya, zinatenda kazi kimya kimya. Roho ya kukataliwa iliyowekwa kwenye maisha yako, roho ya mateso, rabakata rabababababa, achiliwa, achayo mama, achayo mama, achayo mama, achayo mama, achayo mama, achayo mama. Kila usajili waliokusajili na shuka huko huko na kutoa huko huko na kutoa huko huko, kila usajili, kila usajili, wemakata wemaimona ramashaka rabakaria rabakoria wezamzamo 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 toka tabaraba ramasaka rabakoria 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 ramasaka. Tembea imani yangu leo, imani yako imekufa, imani yako imekufa. Tembea imani yako ramasaka, watu wanaachiwa, watu wanaachiwa, watu wanaachiwa, leta mbele ramasaka rabakoria aramasaka, watu wanaachiwa. Omba kadhana ukimaanisha roho zinakuacha rakama rabakoria ramasaka oramasaya ramakoria oriamasaya. Kemea, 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 kemea. Hizo roho zinakuacha, hizo roho zinakuacha. Akata rabakari rabakoria rabakoria rabakoria. Kila kikao cha baharini, kila kikao cha mtoni, rabaka rabaka rabakoria rabasayaba imakaya rabakola rabacholewa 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 kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinachomoka. Watu waliomaanisha tanielewa. Hapa tu kwenye vita ya bahari, kuna watu wamekamatwa na nyoka baharini, majoka, wanaota ndoto za nyoka, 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 mara nyoka mwenye vichwa vitano, mara viwili, mara vitatu, mara vitatu, mara vinne, eti ametoka baharini, eti ametoka kwenye mto. Hiyo ndio roho ambayo nataka ikutoke. Hiyo roho nataka ikutoke leo. Hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke, hiyo roho ikutoke. Leo wanasalimu amri, walikamata uzao wako, walikamata uzao wako, wakapeleka baharini, wakapeleka kwenye mto, wakapeleka ziwani, bahari ya saba, bahari ya tano. Leo nachomolewa, leo nachomolewa, leo nachomolewa, leo nachomolewa, leo napindua hicho kiti cha aliyekukamata, napindua hicho kiti, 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 napindua hicho kiti. Anapinduliwa, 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 anapinduliwa. Huyo jini aliyekaa ndani yako anatoka kwa jina la Yesu. Hakuna roho kwenye malango yako na mapambazuko, lango la ndoa, lango la elimu, lango la uzao, lango la biashara linaachiliwa, linaachiliwa. Waliorogwa kwenye elimu, waliokamata kwenye elimu, kwenye uzao wao, kwenye ndoa, kwenye familia zao, kwenye uzao wao, inapiga kwa roho, inapiga kwa moto kwa jina la Yesu. Achia! Yes. Kuna roho zinaondoka. Hatuoni maombi haya kwa namna ya uzembe tukiwa tumekaa na wakati tuna miguu ya kutosha. Hii ni vita mwanangu, hii ni vita mwanangu, huu ni utangulizi. Kuna maisha lazima uyachukie ili utoke, ili utoke lazima uchukie. Hatuoni tukiwa tunashangaa shangaa, lazima tuchukie, lazima tukatae. Hakuna aliyeokoka anakaa kwenye mateso, hakuna aliyeokoka lazima ukatae. Hakuna aliyeokoka na mikataba ya giza. Hii mikataba lazima ikukatae, lazima leo wakukatae, lazima leo wakufute kwenye kitabu chao, lazima leo, lazima leo, lazima leo, lazima leo, lazima leo. Angalia, kuna wanaotokea usiku wa manane, hizo roho zinawabeba. Akana mandori masaya rekele mama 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 mama. Angalia, kuna waliokamatwa na nyoka kwenye ulimwengu.
Ndoto walikamatwa na joka, wengine wakakamatwa, walikamatwa na joka, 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 walikamatwa na joka, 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 joka. Wengine vichwa vinauma, wengine akienda, walienda baharini, walipoenda baharini kuogelea wakakamatwa na hizo roho, hizo roho zikawapenda, zikawadaka, na mpaka sasa zinaanza kutoa ndani yao. Shadadadadadada, shadadadadadadada, lakamandarabasa. Afanya mapinduzi kwa ajili ya roho hiyo. Roho ibinti achiwa, ibinti ambapo ipo kuna moto, hapo hapo nachua, hapo hapo nachua, kama na kitovu chake isana kaka rakakakakaka. Wengine kwenye vizazi vyao, vio vya uzazi, matumbo ya uzazi yalitekwa na hizo roho, yalitekwa na mifumo, toka achia arabakarimosaka. Angalia, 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 angalia anavyohangaika kwenye ulimwengu wa roho. Angalia pepo zinavyohangaika kwenye ulimwengu wa roho, zinatafuta pa kukimbilia. Hazitarudi ndani yako tena, hazitarudi ndani yako tena, hazitarudi. Pembe zako zinaachiwa, pembe zako zinaachiwa. Kuna mtu sio akili yake, ni akili hayo maroho ndio inayomtesa, ndio inayomtesa, ndio inayotesa, ndio inayotesa, ndio inayotesa. Leo nafanya mapinduzi, leo nafanya mabadilishano, leo nakupa moto, leo nateketea we pepo, leo nataka aliyemteka mateka atoke, nataka waliofunga magereza baharini, chini ya bahari, hao ndio naowataka, hao ndio naowataka. Nyua mikono, nyamaza kimya. Dramu zitulie kidogo. Nyua mikono juu. Nyua mikono juu. Tulia. Madramu tulia kidogo. Tulia, funika macho. Tulia, mimi nikuombee, wewe usiombe. Nimesha kuombea. Nimesha kuombea. Ushaomba peke yako. Tulia nikuombee. Tulia nikuombee. Na kama una shida ya mapepo mahaba, shika kidole chako cha ndoa. Una shida mapepo mahaba, kuota ndoto na lala na mwanaume au mwanamke usiomjua. Ndoto za kusagana na mwanamke anakuja kukufuata usiku ukiwa umelala. Hata unanifuatia kwa njia ya YouTube na kwa njia ya Facebook, kwa njia ya audio. Ikiwa unasumbuliwa na hii roho sahihi, kuna uponyaji wa Mungu unatokea. Kuna hizi roho zimezuia watu kuona, kuolewa kabisa kabisa. Wewe unaweza kuona aibu, lakini nakwambia hata kama ni mwanaume unachumbia, unakataliwa, shika kidole chako cha ndoa, itakusaidia, itakusaidia. Kuna kitu, kuna maroho yanatoka kwenye asili, ama maroho ya bahari yamezaliwa kutoka kwenye asili. Wengine walifanyiwa uaguzi, walikuagulia kwenye bahari, walikuagulia kwenye bahari. Hizi roho zikaanza kukufuata, ukafanya ibada nao kwenye mito, walikuchangia kwenye mito, hizi roho zikafanya ibada na wewe. Ndio maana magonjwa ya kujirudia rudia kwenye maisha yako hayakomi, hayo magonjwa. Nimetumwa na Yesu saa hii kukukemea wewe pepo ambao umekaa ndani ya huyo mwanamke, wewe uliyekaa ndani ya huyo mwanaume, katika jina la Yesu nimetumwa saa hii, nimetumwa, nimevikwa neema na serikali ya mbinguni imeniamini kama kuhani. Hapa mimi ndio kuhani wa zamu. Sasa ninawa overtake na wakamata huyo aliyemteka, akamata, na hizo roho zimeanza kuhama mpaka kwenye uzao, uzao uliozaa zimeanza kuhama, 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 zimeanza kuhama. Kila aina ya kikao chochote ambacho kinahusiana na hicho, wewe shida chako kwa imani tu, shida kwa imani. Wewe ambaye una shida hiyo, wewe ambaye una shida hiyo, na kama una shida kukosa kibali, una shida kukosa kibali, vitu vyako vimeharibika, weka mkono kwenye paji lako la uso, vitu vyako vinaharibika. Makarabashendelimasia, katika jina la Yesu. Utakapoanza kuomba kwa dakika hii, kuna vitu vinaondoka saa hii hii, na utanipa ushuhuda saa hii hii, saa hii hii. Baba, katika jina la Yesu, kila ibada bandia ya kipepo iliyohusisha hayo maisha, wako wanaoota mahali walipoishi, mahali walipokulia, wako baharini, wako kwenye mito, wengine Bwana wamefungwa na mapepo Baba, vitu vyao vinakwama, wengine nyota zao, elimu zao, vibali vyao, biashara na kazi. Bwana irika tena katika Majira haya inafanya mapinduzi, inalipua kwa moto, inateketeza kwa moto kila uwepo wa roho chafu na mikataba ya kuzimu na mikataba ya kipepo inayotenda kazi kwa siri. Wewe pete ya ndoa, ndoa ya kiroho iliyofanyika chini ya bahari, iliyofanyika kwenye mapango ya bahari, wewe anzura, wewe anzura, wewe anzura, wewe anzura, piga kelele kokote uliko, we anzura, we anzura, we anzura, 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 wewe kukataa wanaume na kukataa wanawake, sana maka rapakaria, kila ndoa ya kiroho uliofunga na hilo jini, uliofunga na hilo jini, inakutesa, inafanya mapinduzi, inakamata kwenye ulimwengu wa roho kila roho za giza na kila hofu iliyokamata hatima yako katika majira haya, kwa jina la Yesu ninakufungua wewe uliounganishwa na bahari, wewe ulioko baharini, kwenye mapango ya bahari, kivuli chako, taswira yako, majina yako, nguo zako zilipotelea baharini, viatu vyako vikapotelea baharini, zile ndoto za kuogelea baharini na kwenye mito na maziwani, kamatwa kile chakula ulichoshirikishwa, sherehe ya kipepo, sherehe ya ndoa, kuzaa, kuzaa, twende kutomeza, twende kutomeza, ramasaka, rabatoria, rabatoria, ramasanama, rabakata, rekedegesa, rekemandaraba, rapapapa, rapapapapapa, roho ya ukame, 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 roho ya mateso inatoka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Abisha kusaidia, mshike huyo antara raikama shika kipaji na uso, shika, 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 mshike, mshike, shika, tulie, tulie, mwambie tulie, mwambie tulie. Kila kilichofanyika, kila ibada, naiona ibada, naiona ibada, hiyo ibada, naona jeshi ya malaika limeshuka kuvunja hiyo ibada, imeshuka kutoa marufuku ya hiyo ibada kufanyika tena, hiyo ibada kufanyika tena, hiyo ibada, hiyo ibada, hiyo ibada. Mwili wako ni hekalu, mwili wako ni hekalu. Kila walichokichukua kwa namna ya siri na kila ibada iliyopitia kwenye mvua, kwenye maji, siku mvua inanyesha, siku uko mtoni unachota maji, hiyo roho ikaapia. Ninafanya mapinduzi ya kila madhabahu zilizokaa kwako, toka, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia. Kila serikali ya giza haina mamlaka tena. Kila serikali ya kipepo haina mamlaka tena. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa kwa kichwani, mwingine kwa kifuani, weka kichwani, mwingine kifuani. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kuanzia sasa kila nitakachofundishwa nitaelewa, na nikielewa sitaacha kuomba. Katika utangulizi huu wa somo hili, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa nimeanza kujua ni roho gani iliyokuwa inanitesa. Kwa maombi haya nimesogezwa mahali pangu, nimesogezwa mahali pangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho, kila roho na kila makubaliano yoyote, vunjika leo, vunjika sasa kwa jina la Yesu. Shika kitabu chako, shika kitabu chako, soma kila muunganiko wa madhabahu ya kufungamanishwa, ya kufungamanishwa, iliyojifungamanisha na yule mwanamke na yule mwanaume, kwa jina la Yesu, agano lolote la baharini, la majini, la mapepo mahaba, toka ndani yangu kwa jina la Yesu. Maumivu ya tumbo, maumivu ya kizazi, kwa jina la Yesu. Magonjwa yanayojirudia rudia, kwa jina la Yesu. Roho za bahari, Roho za kwenye ziwa, roho za mitoni, toka, toka, toka! Nimekukataa kuanzia leo. Mimi ni mali ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Kama umefunika macho yako na ukiwa na sadaka yoyote unaweza kuishika mkononi kwa ajili ya kujiambatanisha na maombi haya. Naona nifuatilia kwa njia ya live na kwa njia ya audio pia. Unaweza kujiambatanisha na sadaka na kwenda kuomba sadaka yako hiyo, na Mungu akubariki. Kwa nini sadaka? Kwa sababu sadaka husimama kama ukumbusho katika kila maombi unayoomba. Jifunze kutoa sadaka, si kwa sababu ya mchungaji, bali kwa sababu ya kanuni ya ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na nifuatia kwa njia ya YouTube, njia ya Facebook na njia ya audio, katika mkoa wote na nchi yote na bara lolote, aliyepata neema hii Bwana ya kuhudhuria maombi haya na kufuatilia maombi haya. Bwana Mungu mwenye nguvu, mwenye neema, ninakutukuza kwa sababu neema yako ni kuu na ukuu wako ni wa pekee. Bwana, ninamfunika na kuachilia neema na kubariki juu ya sadaka aliyoinua Bwana ya kujiambatanisha na maombi haya. Asante kwa ajili ya hatua hiyo Bwana uliyotenda kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.